I can't fight, I can't kill someone for you.
Ili kuwa mwanafamilia wetu, tafadhali tunakuomba bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Jana tarehe 24 Agosti 2024, Tanzania tulikuwa tukishuhudia sherehe za Kizimkazi Festival ambazo zimehitimishwa leo hii, na jana ilikuwa ni siku special kwa kweli, kwa kuwa A-list ya wasanii wa Bongo Flava walijielekeza kule Zanzibar kwenda kusherekea pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa pamoja pia na Rais wa Zanzibar. So Alikiba, Rayvanny, Harmonize, Nandy, Zuchu na wengine wengi waliperform kwenye jukwaa la Kizimkazi Festival 2024. Hizi ni sherehe ambazo zinakuja kwa mwaka mara moja pekee. So baada ya show zote kufanyika, kila mmoja amekuwa akitupa sifa kwa upande wa msanii ambaye anahisi amefanya poa zaidi. Naona kuna wengi ambao wamempongeza Rayvanny kutokana na ubunifu alioutumia kuperform kwenye jukwaa la Kizimkazi, na always Rayvanny amekuwa ni mbunifu sana kwenye upande wa show. Mara nyingi tumeona akiwa anafanya vitu vya tofauti sana kwenye shows mbalimbali, sio tu Kizimkazi, hata kwenye festival zingine kama Wasafi Festival na kwenye show zingine ambazo amekuwa akihusika za ndani na nje pia taifa hili la Tanzania. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram amemwagia sifa bosi wake wa Crown Alikiba, akidai kwamba Alikiba ndiye msanii ambaye ameumiza kwelikweli kwenye Kizimkazi Festival. Show yake imekuwa show ya tofauti sana, na anahisi hii imekuja baada ya Mwijaku kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimpigia makofi Alikiba pindi akiwa jukwaani. Kupitia ukurasa wake ameshare video clip ya performance ya Alikiba jana, ambayo juu ya video ameandika mfalme ni kama maji, kisha caption Mwijaku ameandika hivi: alafu anatokea mtu kashiba makande anamfananisha King na Mwambino. Akamaliza hapa na tusi, akaandika hapa chini, tazama mpaka mwisho utakuja kuniambia official Alikiba ni mtu gani jini. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku. So Mwijaku anasema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakimfananisha Alikiba na Diamond Platnumz. Anadai au ni watu ambao wameshiba makande, haiwezekani umfananishe Alikiba na Diamond. Hizi ni fact za Mwijaku, sio mimi, ni kile ambacho Mwijaku mwenyewe ameandika kupitia caption yake. So baada ya Mwijaku kuandika hivyo, kama unavyofahamu tena kwenye Instagram sehemu ya comment ipo, na comment ni sehemu ambayo kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake. Naona hapa kuna baadhi ya mashabiki wamejibizana naye, lakini pia kuna wengine ambao wamempongeza katika kile ambacho alichozungumza. Kuna kama huyu mmoja hapa amecomment, kwa masafa moja ni sawa na nyimbo 12 za Alikiba na 5 za Harmonize. Kuna huyu pia hapa amecomment, siku akiimba na Chris Brown ndo atakuja kufananishwa na Diamond, ila kwa sasa level yake ni Zuchu. Kuna hapa amesema mfalme ni mmoja tu na hakuna mwingine. Kuna huyu hapa amecomment, kuna muda wanahitaji tiba ya moyo na akili, nyimbo kama hizi sio kurushana mikono juu mara kushoto kulia. Amesema hivyo, naye pia anapongeza performance ya Alikiba. Kuna huyu hapa alicomment, kila msanii unamcompare na Mwambino, basi Mwambino ndo namba 1. Kuna huyu hapa alicomment, ndo maana kuna local players na international players. Alikiba ni local player, atabaki hapa hapa tu nchini, wakati Diamond yeye level za hapa ishavuka, sasa hivi anaangalia mbele tu. Kuna mwingine hapa amecomment, kuimba live anamzidi Mondi mbali sana, ila kimashindano usimweke bwana Ali, maana hata trending mara ya mwisho kukaa namba 1 siku mbili ni lini? Akamaliza kwa kicheko. So comment ni nyingi sana kwenye hii post ya bwana Mwijaku. Ukipitia pale kwenye Instagram page ya Mwijaku mwenyewe utapitia comment nyingi sana ambazo zimeminizwa pale. But hivyo ndivyo Mwijaku alivyoandika kupitia Instagram page yake, anasema Alikiba ni kama maji, usimfananishe na Mwambino ukishashiba makande. Unalipi la kunieleza kama maoni yako? Niwekee comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, niambie umemuelewa vipi Mwijaku.